Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Neema Makundi, natoka Kilombero.
Unatoka Kilombero. Karibu.
Asante. Niko hapa kumshuhudia Mungu kuhusiana na huyu mtoto.
Mtoto. Ndio.
Mwaka jana alikuwa anasumbuliwa na shida ya kupata haja ndogo kwa shida.
Alikuwa anapata kwa shida haja ndogo.
Yaani akitaka kupata haja ndogo anapata maumivu makali sana, na hata kama ikitoka anatoka kama tone tu la mvua afu inakata.
Analia.
Analia sana.
Ndio.
Kila akitaka kupata haja ndogo analia sana, yani mpaka unamshikilia, unamwambia ajisaidie, anashindwa, anakojoa kidogo sana na mkojo unaacha hapo hapo.
Madaktari walisema
Baadaye tukaenda hospitali, madaktari wakasema kwamba ni UTI.
UTI.
Akapewa dawa akatumia, lakini hajapona. Nikamrudisha tena, wakamwanzishia sindano akatumia, lakini hajapona.
Aha.
Wakasema basi endelea tu kumpa maji mengi, asinywe tena dawa.
Ndio.
Nikawa tunampa tu maji lakini haisaidii. Baba yake akasema tujiungamanishe na kipindi cha Komboa Familia.
Baba wa mtoto. Aha.
Kwa sababu yeye ndo alikuwa anasali tangu muda mrefu.
Ndio.
Basi na mimi nikajiunga naye, tukaanza kujiungamanisha. Tukawa tunasali kipindi cha Komboa Familia.
Aha.
Kuna siku moja ilikuwa siku ya kula keki ya upako.
Aha.
Ilikuwa walikula saa 3 usiku.
Ndio.
Akasema sasa sisi hatuna keki, akaenda kuchukua biskuti. Kwa hiyo
Mkainua biskuti.
akaenda kununua biskuti pale wakati unaombea na sisi tukanyanyua zikaombewa, tukaanza kutumia. Akanigaia mimi, akaniambia kula, na yeye akala na mtoto. Mtoto alikuwa hataki kabisa, lakini akamlazimisha, akampa kipande kidogo tu. Hicho hicho kipande alichokula akaanza kulia sana.
Akaanza kulia.
Akawa analia sana, akawa analia sana, anataka kujisaidia.
Ndio.
Analia, anasema anataka kujisaidia. Basi ukimwambia ujisaidie anashindwa, anazidi kulia. Baba yake akazidi kuchukua mafuta, akawa anazidi kumpaka ya upako na kumwombea. Akawa anamwambia Mungu leo lazima akufungue, kama Mungu yupo kweli anafungua wengine, na leo lazima akufungue.
Ndio.
Basi pale pale akakojoa, yani akatoa haja ndogo nyingi sana, na akatoka na konokono ambaye haipo kwenye gamba, ambaye anatembea ni mzima.
Huyo hapo. Huyo kwenye picha.
Ndio.
Njoo hapa mama. Njoo. Ona watu wanavyotesa watu.
Look how people afflict people.
Huyo mdudu madaktari hawezi kumuona na mashine yote.
That snail, doctors cannot see it.
Babake yuko hapo.
Yuko Kilombero.
Umemwacha. Umeamua kuja kushuhudia.
Ndio.
Na huyo konokono anaonekana msafi, kumbe mchafu sana,
Looks clean, but it's very dirty.
mharibifu.
Destroyer.
Wewe muangalie ni kama kioo fulani.
Look at it, it's like a glass.
Alikuwa anaonekana kama ni anavong'aa vile, kama kioo.
Yani ni mzima kabisa, anatembea. Lakini kuanzia hapo mpaka leo anakojoa. Kuanzia kesho yake akaanza kukojoa mkojo mwingi, mpaka leo hajawahi kupata tena tatizo hilo.
Haleluya. Mama, wakati anasikia maumivu anajisaidia haja ndogo. Na nyie mkiwa hapo na mume wako anampaka mafuta.
Ndio.
Alipokojoa ndipo akatoa mpaka
Yani kutoka mkojo na moja kwa moja na hiyo konokono ambaye anatembea ni mzima.
na konokono chini.
Ndio.
Alikuwa anajisaidia chini.
Ndio.
Ndio huyo konokono.
Ndio.
Na hiki kilicho nyuma kama maji ndio mkojo
Ndio mkojo ulitoka mwingi ambao hujawahi kutoka. Kila siku alikuwa anakojoa kidogo sana.
kidogo. Kumbe kuna jamaa limezuia. Madaktari wanasema ni UTI. Ndio muelewe, kuna mikono mingi nyuma ya matatizo mengi ambayo lazima tunaikata katika jina la Yesu.
You understand? There are many hands and many problems. We must cut them off in the name of Jesus.
Mwanamke na uzao wako lazima ufunguliwe. Anaitwa nani mtoto?
Anaitwa Jordan.
Tangu hapo hajisaidii kwa kuumia tena.
Haumii tena. Yaani sasa hivi takriban inapita hata miezi 6 hajapata tena tatizo hilo, anakojoa vizuri wala hatujamsikia tena akilalamika.
Amen. Jordan, jambo.
Nani amekuponya? Yesu. Hallelujah. Naomba mafuta nimbariki. Sasa unafikiri kwa nini waliacha watoto wengine wakaweka konokono kwa huyu mtoto?
Now you think why they left and they put a snail in this child?
Maana yake kuna kitu walikiona, na kuna kitu walitaka kuchukua, walikuwa wanachukua, na kuna kitu walichukua.
It means they saw something onto her. And they sing there's something that they were taking. And there's something that they've taken.
Konokono anapotoka kila kitu chake kimerudi.
When a snail comes out, everything that belongs to him is back.
Jordan, utakuwa baraka. Ninakubariki, utakuwa kimo na hekima ukimpendeza Mungu na wanadamu. Nyota yako ikang'ae na utakuwa mkuu mbele za watu, na mikono ya giza haitakuonea tena. In Jesus name. Amen. Pokea baraka mwanamke na uzao wako na mume wako, namtangazia baraka. Nuru ikang'ae. In Jesus name. Giza halina nafasi kwako na familia yako. Mtastawi na kufanikiwa. Haya, Jordan, njoo niage. Njoo niage. Haya, bye bye. Haya. Waambie watu bye bye. Bye bye. Amen. Haya.